Niache, niache, niache. Hebu niache. Mimi nataka niongee na waandishi wa habari. Habari anaongea mnyonge.
Eh, mamangu, ni kweli.
Mtu anapokandamizwa, mwandishi wa habari anachukua hatua, ni serikali. Kwa hiyo mnavyonikataza sielewi. Naomba niache, niache.
Kuna maliziano, kuna maliziano afanyiwe.
Niache. Familia haina maridhiano.
Wanaposhindana yeye na mume wake ni sehemu ndogo.
Mm.
Anachukua hatua.
Yaani ni kwamba wanashindana mtu na mume wake, mwingine anasema mwili mtu yuko hai, sijui uende kanisani, sawa. Mume anasema hapana, kama ni kanisani huo mwili uletwe hapa, huo mchungaji afanye maombi hapa, na mchungaji hataki, anasema mwili uende kanisani, kitu ambacho watu ndio kinawashangaza, kwani huyo mchungaji anashindwa nini kuja kufanya hayo maombi hata nyumbani?
Mimi kwa majina naitwa Thomas William Mpara na kwa cheo cha utumishi ya Kibishop Thomas William Mpara, mwangalizi wa kanisa la TLC Mobile Church ambao tumepewa usajili mwaka jana tarehe mwezi wa 4 tarehe 30. Historia ya marehemu nilimfahamu mwaka 2018 akiwa ameshiriki kwenye harusi ya mke wangu. Marehemu alipata kipaumbele kwenye kanisa letu na akawa mshirika kama rafiki, na pia akashiriki pia huduma ya ubatizo, lakini pia aliendelea pia kushiriki huduma mbalimbali kwenye makanisa mbalimbali. Kwa hiyo aliweka wazi maisha yake kwamba yeye yupo kwenye imani ya Kipentekoste na aliendelea kuwa na sisi kwa muda mrefu, lakini siku za usoni aliomba kusema kwamba nimeamua kurudi kwenye imani yangu ya Roman Catholic. Sasa kila ambacho kinaendelea kwenye msiba ni mama anaomba kwamba mwanaye akaweze kufanyiwa ibada ya kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima, akiamini kwamba kule akiombewa ataweza kufufuka. Sasa katika imani ya kifamilia kwa asili ni Roman Catholic, na pia naye Irene pia aliweza kukabidhi maisha yake Roman Catholic siku za usoni. Kwa kinachoendelea sasa hivi ni maridhiano kati ya hitaji la mama na wanafamilia na maamuzi ya kiongozi wa Roman Catholic. Kwa hiyo nachokiomba kwa watu walioshiriki, tuendelee kuwa na uvumilivu na kuamini kwamba ile hitaji la mama itafanyiwa kazi na utaratibu wa mazishi utaendelea.
Na wewe katika imani yako unaamini kwamba akiombewa atafufuka au anaweza tu akaombewa ili roho yake ipumzike mahali pema?
Kwa imani yangu na imani ya kiimani ya TLC Mobile Church na imani ya kibiblia, tunaamini habari ya ufufuo, kwamba ufufuo.